Swala hili la watu kupotea kiholelaholela ama watu kupotea na ama wengine kuuawa ni jambo ambalo linahuzunisha mno, kwa sababu kila kukicha Mombasa, hususan eneo za pwani, tunapata masuala haya yamezidi, na hivi karibuni tumeona mambo yamezidi zaidi mpaka trend imechange, watoto wa kike, kina mama ndio wanapotezwa. Sasa hatuelewi swala hili ni nini inafanyika, because hatujapata suluhu tangu jadi. Jana kwa mkia leo vijana wawili wamepotezwa pale, wamechukuliwa, si kupotezwa, wamechukuliwa pale fire, na inaaminika wanaofanya mambo haya si wengine bali ni maofisa wa serikali, hususan ATPU, na kama si serikali watuambie ni nani. Kwa hivyo eneo la Mombasa mpaka wa leo ni kama 17, lakini pwani yote ni 28. Lamu ni juzi tumepata visa vitatu, na Yasir mpaka wa leo tunaona amepotezwa Jumamosi, alichukuliwa Jumamosi sehemu za Mkulumbi huko sehemu za Lamu. Kwa hivyo hili ni swala ambalo limeleta joto jingi sana. Vijana kule Lamu pia wanapotezwa na tuwaona watu wamenyamaza kimya. Na hivi tunavyoongea pia huku sehemu za Bombo tunaona pia watu wanauawa, vijana wanauawa na wanapotezwa, lakini watu hawajitokezi. Hatuna hata ile data kamili, inaenda tu kimya kimya, hatuelewi kuendelea nini, lakini yote tunasisitiza kuwa wanaotekeleza masuala haya si wengine bali ni polisi. Yule kijana alishikwa pale Florida siku ile Mama Ngina na akaresist, akaleta shida, akapiga kamsa, alisaidika. Ingekuwa hajapiga nduru na watu kurekodi, yule kijana pia angepotezwa. Waliopotea jana alikuwa ni waume, lakini juzi Kisauni tumeona pia watoto wa kike wamepotezwa. Mama mmoja amepotea lakini amerudi na hayuko sawa. Kwa hivyo watu wawe careful, especially hapa pwani ya Kenya, watu wawe careful. Tumesema ukiona gari strange, jaribu kuwaletiana watoto wenu, muangalie. Kina mama muwe, kama unasafiri na tuktuk, kama unamjua dereva wa tuktuk, chukua namba, hakikisha kuwa uko salama. Manake sasa hii trend inatupatia wasiwasi kuona kuwa kina mama sasa pia wanapotezwa. Kesi hii pia muhuri imechukulia kali yule mtoto Najma ambaye maiti yake ilipatikana pale Port Reitz. Hii pia ndio swali ambalo tunazungumzia, ingawa kesi